Unaitwa nani, mkazi wa wapi na nini hasa changamoto ambayo imekukabili?
Naitwa Paulo Lepodi Peter, ni mkazi wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu. Kwa sasa nipo Haydom. Changamoto niliyokuwa nayo sasa hivi ni changamoto ya ulemavu, nimevunjika uti wa mgongo na nimepoteza mawasiliano kuanzia kwenye mbavu kurudi chini, hapahisi kabisa, hamna chochote nachohisi kuanzia haja kubwa wala haja ndogo, wala hamna chochote nachohisi huku chini. Ndio.
Nini kilipelekea kupata changamoto ya ulemavu wa uti wa mgongo?
Changamoto ilipelekewa na ajali ya gari kutoka Arusha kurudi nyumbani. Nilipofika Makuyuni magari yalipata ajali, iligongana. Bahati mbaya mimi nilirushwa nje, nikapigiza mgongo kwenye lami, ndio hapo nilipovunjika uti wa mgongo. Na pale nilipopata huduma kwanza ndio mahali nilipohisi kwamba hali yangu ni ngumu zaidi, sababu wanaponipa huduma kwanza tu walikuwa wanazidi kuniumiza kutokana na hawajui nilipoumia ni wapi. Wenyewe wanajua nimeumia nyuma ya kisogo, lakini ni mgongo. Wakawa wamenikalisha pale nikawa naumia zaidi, lakini hawakujua. Na mimi nililia mpaka nikafika mahali hata sauti pia ikawa haitoki, ila sikupoteza fahamu mpaka nafikishwa hospitali ya Monduli, ndipo nikapata huduma ya kwanza. Ndio.
Hali yako hiyo ya kupata ulemavu huu ambao sasa umeupata, pengine imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Hali yangu imebadilisha maisha kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba binafsi mimi ndo nilikuwa na nishakuwa tegemezi sasa kwa wazazi wangu, walikuwa wananitegemea nyumbani, pia nilikuwa na ndoto zangu pia. Sasa hivi mimi ndio nimekuwa tegemezi kwa wazazi wangu miaka 5, na wazazi wangu hawa wameuza kila kitu, mashamba wameuza, hawana chochote kile sasa hivi. Mama sasa hivi anashughulika na vibarua mashambani, palilizi, umeona, na kwa masuala ya vitunguu kule kwenda kufanya vibarua. Kwa hiyo mimi nabaki na baba, na ndipo ananifanyia shughuli zote ninapotaka kujisaidia na kunigeuza na kila kitu, ndio baba anasaidia. Kwa hiyo imenigharimu sana katika maisha yangu mpaka sasa hivi, ila sijakata tamaa, endapo mtanishika mkono ndugu zangu ili niweze kutoka na changamoto.
Pengine kwa namna ambavyo umekuwa ukiishi miaka yote 5, hali ya maumivu ikoje na mabadiliko yapoje sasa?
Maumivu ni makali sana, ile nafika mahali nazoea kutokana sasa na hamna namna, nazoea. Nakuwa tu na meza dawa za maumivu, ila dawa hizo za maumivu na muda sasa inafika mahali zinaniumiza pia naacha. Maumivu ni makali, hata sasa maumivu ni makali, lakini nayavumilia kutokana sasa na hakuna changamoto, hamna namna yoyote. Inabidi kuna muda ukubaliana na kila hali, kwa maana sasa sina namna. Dawa za maumivu na meza za kawaida zinanisaidia kwa muda, lakini kuna muda mwingine hazisaidii. Ile nifika mahali maumivu nimeyazoea kutokana na changamoto yangu inayopitia. Ndio.
Pengine kwa mtu ambaye hajakuona, unaishije kwa sasa hivi?
Kwa mtu ambaye hajaweza kuniona kwa maisha naishi sasa hivi ni maisha ambayo maisha ni magumu sana, maisha naishi kwa sasa hivi. Yaani maisha ambayo hayafurahishi kwa mtu atakayeweza kuyaona. Ni maisha ambayo ya kuombaomba kwa watu. Ni maisha ambayo napiga simu mpaka naonekana kero kwa watu, lakini watu bado wananishika mkono. Ni maisha ambayo yamenigharimu kupoteza watu wangu wengi wa muhimu. Ni maisha ambayo yamenifanya ndoto yangu imekatika, ila ni maisha ambayo naamini ipo siku nitasimama tena. Ila maisha haya changamoto imenigharimu vitu vingi sana, hasa upande wa familia yangu, wazazi wangu wanakuwa ni watu wa kuaibika kwa sababu ya kuomba kwa ajili yangu mimi. Nafika mahali natia fedhea kwa ajili najinyia muda wakati. Ile kitu kinakuwa kinanipa mawazo sana. Na naamini nitasimama endapo mtanishika mkono ndugu zangu niweze kuendelea na mazoezi.
Nini hitaji lako zaidi kwa nyakati hizi ambazo unapitia? Ukilinganisha umeishi kwa miaka 5 kitandani.
Kwa mahitaji yangu sasa hivi makubwa mimi ni mazoezi, fedha ya mazoezi, niweze kupata pesa niweze kuendelea na mazoezi. Pia kwa siku mazoezi ni 20,000 mpaka 22,000. Kwa hiyo angalau nikapata kwa wiki mara mbili hata mara tatu nisiwe nalala ndani. Pia vidonda kwa siku nasafisha vidonda 4,000 mpaka 6,000. Ndio vitu vikubwa sana. Na pia changamoto, ombi langu kubwa kwenu ndugu zangu, wheelchair ambayo itaweza kunisaidia mimi kusimama na kukaa, kusimama na kukaa. Kutokana na viungo vangu hivi vimeshakakamaa. Endapo nitakuwa nasimama mara kwa mara, itanisaidia kunyoosha mgongo na miguu pia itanyooka, kwa sababu itakuwa ni Kitu ambacho nakitumia mara kwa mara. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niweze kupata wheelchair hiyo.
Ni wheelchair namna gani ambayo unahitaji na pengine ulishai kuomba ushauri kwa madaktari na wakakushauri?
Ni wheelchair ambayo pia ni madaktari walinishauri, na ilivyotoka tu madaktari, baadhi ya madaktari wale wanatafuta wheelchair hii itakusaidia sana. Ni wheelchair ambayo ndo zimetoka, ni wheelchair ambayo ukiendapo utakaa inaweza kuchoka kukaa itakusimamisha juu, uchoka kusimama itakurusha chini, uchoka kurudi chini inaweza kukulaza kidogo nyuma. Ni wheelchair ambayo itanisaidia katika mazingira yangu. Ni wheelchair ambayo nimeshauriwa na daktari kutumia. Nikisema gharama wheelchair ni kubwa, na ambayo mwenzangu anaweza kunisaidia.
Pengine inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Wheelchair ina gharimu zaidi ya milioni 2,800,000 mpaka milioni 3,200,000. Na huwa zinapatikana kupitia daktari au anajua connection za kupata. Kwa hiyo nitakapokamilisha kupata hiyo pesa ndugu zangu, na mimi nikipata wheelchair hiyo pia itakuwa imenipunguzia gharama baadhi. Tanzania mtaweza kunipata kupitia namba ya 0748 30 26 42. Jina nitakuwa ni Leopold Peter Umbu ambaye ni babangu mzazi, ndio sajilia laini hii endapo nilipata ajali. Ndugu zangu, naomba mnisaidie niweze kupata wheelchair hiyo. Naombeni sana, Mwenyezi Mungu atawabariki. Naombeni sana mnisaidie.